Lakini lazima ufuate njia ya wema waliotangulia. Ni kufuata, si kupenda tu au kudai tu au kutamani tu. La, lazima tufuate. Ndio maana ikaja neno walladhina tabauhum. Lakini pia katika kuonyesha kwamba tuna uwajibu wa sisi kuifuata njia hii, ni kinyume chake. Tukiiacha njia hii tukafuata njia nyingine, tutaingia katika maangamivu, na hakuna maangamivu makubwa na balaa kubwa kwa mwanadamu kama kuandikiwa kuingia motoni. Yaani wewe hapa ulimwenguni upewe utakachopewa, upewe mamlaka ukawa mfalme wa dunia nzima, ukapewa mali ukawa tajiri kuliko watu wote duniani, ukapewa siha na afya ukawa wewe una afya na siha njema kuliko watu wote duniani, ukapewa nguvu, ukapewa kila kitu, uzuri na kila kitu. Lakini ukiambiwa baada ya vyote hivyo mwisho wako wewe utakwenda motoni, hiyo ni hasara kubwa kabisa. Hivi vitu ulivyopewa vyote havina thamani. Thamani iko kwenye salama ya dini. Sasa ili upate salama ya dini yako ni kuhakikisha umefuata njia sahihi. Ukiiacha, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya 115 ya sura An-Nisa anatuambia, waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira.